Kwanza mimi ni mtu ambaye napenda urembo sana. Napenda sana urembo na napenda sana ngozi yangu. Kama nilivyokuwa nasema before kwamba mimi hata nikioga natumia maziwa, sikuwa natania, nilikuwa very serious kwamba natumia maziwa. Na ni kwa sababu naipenda sana ngozi yangu. Na maziwa ni kitu ambacho kinatunza ngozi. So nikawa na paka na haya mafuta ambayo nilianza kuyatengeneza mwenyewe, lakini nilikuwa nayatumia binafsi kabla sijaanza kuyaweka sokoni. Watu wakawa wanapenda sana ngozi yangu, nikutana na watu maswali mengi, wananiomba, wananiomba. Sasa ikawa too much, nikawa natoa mafuta yangu nyumbani, natoa mafuta yangu. Baadaye nikasema hivi, kwa nini tu nisifanye biashara ya mafuta? Kwa hiyo hapo ndo wazo lilipotoka, ndo nilipoanza kufanya hii biashara. Kwa hiyo nikafanya kwa muda toka mwaka juzi. Na sasa hivi kuwaita waandishi wa habari ni kwa sababu kuwapa watu taarifa kwamba sasa mzigo upo rasmi kwa wale ambao walikuwa wananisumbua sana. Siwezi kumfikia kila mtu kwa kutumia Instagram yangu. Of course na watu wengi, lakini nyie mtanirahisishia zaidi kwa sababu mnaenda mbali zaidi. So hiyo ndo sababu.
Ushuhuda wa ubora bidhaa zako ubaki kwako wewe mwenyewe, kwa sababu umesema ni mtumizi wa mzuri wa hiyo bidhaa, au bidhaa yako imewafikia Watanzania wangapi na matokeo yakoje?
Ubora uko kwangu mwenyewe, yes, kama wanavyoniona na ngozi yangu, lakini pia waliotumia mafuta yangu ni mashahidi na wanajua, yani ni kitu ambacho kiko tu wazi, wanajua ubora wa mafuta yangu, na ndio maana mzigo waga haukai, kwa sababu wanajua uzuri wa bidhaa zangu, haziharibu ngozi wala hazina shida yoyote, na bidhaa zangu zimethibitishwa kabisa kwamba zina huo ubora. Kwa hiyo ya hivyo.
Mimi nina swali hapa. Umesema before ulikuwa unatumia maziwa kuogea ili kuweza kuweka ngozi yako fresh. Na sasa hivi umefanya mwendelezo wa product zako. Nataka kufahamu kuna namna yoyote maziwa yamehusika kwenye product zako utengenezaji na maanisha kiwandani?
Hapana, maziwa hayajatumika, japokuwa kuna product tutaitambulisha very soon ambayo yenyewe itakuwa tu inahusika na maziwa peke yake. Kwa hiyo itakuja, yes. Na maziwa ni kwa sababu huwezi kupaka kutoka, kwa sababu utanuka maziwa, utanini, ile inatumika sana sana kama scrub. Kwa hiyo itakuja hiyo product very soon baada ya hii.
Mimi nataka nifahamu hapo, wewe ni umeokoka, uko kwenye masuala ya kidini pia zaidi, naona sasa hivi pia una kanisa lako kitu kama hivyo, unatangaza masuala ya urembo. Nataka nifahamu, kuna watu wana imani yao fulani ambao walikuwa nao, kimfano wewe uko katika masuala ya kidini, watu wanakuwa labda kimfano ukikuona elimu unafanya vitu kama hivyo, kuna wengine wanaona kama mchungaji wa aina gani, mchungaji hivi na hivi, kitu kama hivyo. Unawaambiaje watu ambao wana imani hiyo na wewe sasa hivi tayari unatangaza bidhaa yako?
Mi naona ni watu wenye mawazo yao itakuwa ni imani potofu, kwa sababu urembo uko kwa mtu. Yaani Mungu tayari ameshaweka mwanamke ana hiyo kitu ndani yake. Kwa hiyo kujilemba, kujipamba ni sehemu ya mwanamke kwenye maisha. Yaani haiepukiki, iko hivyo. Hata zamani watu walikuwa wanajipamba, wanajilemba. Kwa hiyo ni kitu kizuri mwanamke kuonekana mrembo, kujipamba unavyoweza. Wala sio dhambi, wala sioni kama ni tatizo. Na mwanamke unatakiwa ung'ae kweli kweli. Na sana sana ukiwa na Mungu ndani yako. Yaani hamna mtu anatakiwa ang'ae zaidi yako. Ndio maana anasema kwamba haya mafuta yana upako kwa sababu nimeyaombea kwanza. Kwa hiyo mtu anayeyatumia haya mafuta sio kung'aa tu peke yake, anapata na kibali. Yes.
Yaani kwa kuwa umesema utakuwepo Sabasaba,
Mm.
na wewe una watu wengi nyuma yako, wapo ambao wataweza kuafford na wapo ambao hawataweza kabisa. Umetengeneza vipi madaraja kwa watu wote wazipate bidhaa zako, hususan wale ambao watakuface moja kwa moja, kwa sababu Sabasaba ni sehemu ambayo watu wa kipato cha chini mara nyingi ndio wako wengi zaidi ambao wako na nini.
Uzuri Sabasaba sio mara yangu ya kwanza kuwepo, nilisha kuwepo before, na wateja wangu ni watu ambao wanapenda bidhaa zangu na wananunua na wala hawana shida. Yaani wana afford vizuri tu, na hivi nimewapunguzia bei, wala hata sio issue kabisa. Yaani wana afford, na uzuri bei zimeshuka, kwa hiyo kwao ni rahisi na ni kitu ambacho kinona kanacho muda mrefu, sio kwamba unakitumia muda chache kinaisha. Kwa hiyo sidhani kama wana tatizo na hilo. Lakini pia kwa sababu nitakuwepo mwenyewe, kutakuwa na vimichezo vya hapa na pale, kwa hiyo kutakuwa pia na zawadi zitatolewa. Kwa hiyo waje kwa wingi, kutakuwa na zawadi. Kuna watu ambao watabahatika kuondoka na lotion free, lakini pia kutakuwa na mambo mengi mengi, tutapiga story nyingi sana. Yeah.
Okay, mimi nina swali hapo. Kwa sababu umesema yamebarikiwa na wewe sasa hivi unajihusisha na issue za kiimani, kwa maana wewe ni mtumishi. Tumeona watumishi wengi wanakuwa na bidhaa zao, wengine wana maji yao, wengine wana mafuta yao.
Tegemea kuona haya mafuta pia watu watakuwa wanayanunua kwenye kanisa lako kwa ajili ya kitu fulani, kwa maana yamebarikiwa na yameombewa,
Hapana, hapana. Kwanza niseme kwamba kama nilivyosema mwanzo, hii ni biashara ambayo nilikuwa nayo before hata sijakuwa mtumishi.
lakini sasa hivi imebarikiwa.
Lakini sasa hivi ina kitu ndani yake kwa sababu nimeifanyia maombi kwa ajili ya watu wangu kwamba wanapotumia basi Mungu akaonekanie kwenye maisha yao. Kwa hiyo ina upako ndani yake. Kwa hiyo haitakuwa tofauti tu na mwanzo, ila utofauti ni kwamba imeongezeka kitu. Na kuhusu kanisa sijawahi kuzungumza kwamba nina kanisa au nitakuwa na kanisa. Hilo swala naomba niliache kidogo kwa sababu ni swala ambalo sidhani kama ni muda wake.
Mimi nikupongeze sana, maana kuja na product kama hii, umekuwa moja kati ya watu ambao wanamiliki product kama za kwako, msanii mwenzio Aunty Ezekiel.
Yes.
Na I'm very sure umekutana na aina ya matangazo sasa hivi mitandaoni, watu jinsi ambavyo wamewehuka kidogo, nakuta limekatwa dafu kamwagiwa maji. Labda tutegemea na kuingia kwenye trend ya matangazo ya design hiyo pia.
Unajua kwenye biashara kila mtu ana njia zake ambazo anatumia na kila mtu ana jinsi ambavyo anataka kui-promote biashara yake na vile ambavyo anaona yeye inafaa. Kwa hiyo mimi nitafanya kwa njia ambayo naona pia na mimi inanifaa. Lakini muhimu watu wote tunatangaza biashara zetu na ubora wa biashara zetu. Kwa hiyo sioni tatizo wanaoyafanya wao na cha kwangu nitakachokifanya sidhani kama pia kutakuwa kuna tatizo. Kwa hiyo siwezi kuweka comment yote kwenye matangazo yao. Kwa hiyo naona tu ni sawa kwa sababu ni sehemu ya kutangaza biashara zao.
Okay.
Rudi kwenye maisha huku ya binafsi, pengine kwa muda mrefu hatujaona baba wa nyumba, pengine tutegemee sasa kumuona baba wa nyumba, pengine atakuwa ni mtumishi kwa sasa hivi au ni mwanasiasa au ni msanii tena kama ex wetu alopita.
Okay. Jamani, sasa hapo inabidi mniingize kwenye maombi sana. Kwa sababu atakaye kuwepo inabidi na yeye awe mtumishi, kwa sababu siwezi kuwa namtumikia Mungu afu nikae na mtu ambaye hamtumikii Mungu. Haiwezekani. Kwa hiyo kwenye hilo jamani, naomba tu tushirikiane, mniombee nipate mtu wa namna hiyo.
Status yako sasa hivi ni single sasa.
Si mimi mwenyewe hata sijui kwa kweli.
Namtumikia Bwana tu kabisa.
Na namtumikia Bwana. Kwa hiyo lakini natamani sana nipate huyo mtu ambaye anamtumikia Mungu.
Wanasema kila kwenye mafanikio ya mwanaume nyuma kuna mwanamke, na kwenye mafanikio ya mwanamke nyuma yake kuna mwanaume. Kwako kuna nani nyuma?
Aisee, kuna Yesu. Hatari sana.
Tutegemee wa makamo gani sasa hivi?
Kama gani tena? Yoyote ambaye Mungu atanibariki mimi, uzuri mimi sichaguagi, siangalii sijui mrefu, mfupi, sijui ukoje, no, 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 no. Yoyote ambaye Mungu atanibariki. Lakini kigezo namba moja awe tu anampenda Mungu.
Okay, mimi labda swali langu tu ni moja hili, kwa sababu wengi wanakuchukulia kama msanii ambaye ni ghali sana, ni mrembo, ughali na vitu kama hivyo. Licha kwamba mtu ambaye anatakiwa kuwa na wewe kimahusiano labda ni mcha Mungu, ni mcha Mungu tu, awe mcha Mungu na pesa pia.
Pesa zinatafutwa. Hamna mtu ambaye amewahi kuzaliwa na pesa. Hata mimi sio kwamba nilizaliwa na pesa, tunazitafuta. Na sio kwamba mimi ni tajiri, no. Lakini angalau huyo mwanaume awe ni mchakarikaji. Hela zinatafutwa kwa sababu mtu anaweza akalala maskini akaamka tajiri au hujui. Kwa hiyo hela zinatafutwa. Kwa hiyo nadhani tukishirikiana vizuri itakuwa fresh tu. Kwa hiyo haijalishi kwamba eti awe tajiri aweje, no, vyovyote.
Up.
Tutumie, umesema mafuta yako pia yanapatikana nchi za nje. Ni mbinu gani zinatumika kuyaondoa Tanzania?
Jamani, jamani, swali kutoka nyuma ya pazia, msicheke bwana.
Swali ndio
Swali kutoka nyuma ya pazia. Samanini jamani.
Tuendelee bwana.
Ya, kwa sababu tumeona ni nje, ni ndani ya nchi na nje ya nchi. Ndani ya nchi tumeona mechanism za kuyasambaza mafuta haya au product hizi. Nje ya nchi zikoje?
Nje kiukweli waga tunatuma. Kwa hiyo watu kuna namba za simu zinakuwepo hapo, wanatutafuta, tunafanya mawasiliano, mtu anasema alipo anatumiwa mzigo wake.
Okay.
Yeah.
Mimi na swali langu kwa upande wangu la mwisho.
Okay.
Back in the days Irene alikuwa anaonekana ni mtu anaishi maisha very expensive na hizi products zilikuwa sokoni pia.
Baada ya kusimama kwa product hizi pia hata lifestyle yako ili change. Unamwaminishaje mtu kwamba hizi product zilivyoshuka ndio zikusababisha na wewe kushuka kwa kupunguza pengine starehe ambazo ulikuwa ukizifanya ama sehemu tofauti tofauti very expensive ambayo ulikuwa ukionekana?
Labda niseme tu kitu kimoja kwamba maisha yangu yamebadilika upande tu wa kumtumikia Mungu zaidi, like kama niko kwa Mungu zaidi. So kuna baadhi ya vitu ambavyo ukiwa kwa Mungu lazima uviache. Yaani inakubidi, huna namna. Kwa hiyo ndo maana watu wanaona labda wanioni kwenye hizo starehe na nini na nini. Lakini haijabadilisha moyo wangu au kitu chochote. Sana sana pia na marafiki ambao tulikuwa tumezoea kula bata, of course siwezi kuwa nao tena kwa sababu nimebadilisha njia.
Ni
Yes, wao wenyewe wamekaa mbali, nimebadilisha njia. Kwa hiyo product hazihusiani na chochote na yani mabadiliko yangu ya sasa hivi haihusiani na chochote. Wala kusimama haikuwa sababu kwamba product ilisimama kwa sababu ya hicho kitu, no. Mimi nilikuwa kwenye wakati wa kuzaliwa upya. Kwa hiyo kuna vitu vingi tu nilisimama kwanza. Kwa hiyo sasa hivi nimerudi, naona kabisa niko kwenye mstari, kwenye njia ambayo naitaka, ndio maana hata nimeamua sasa kuwa makini na kurudisha product yangu rasmi na nitaweza kuifuatilia kwa ukaribu, kwa sababu before isingewezekana, kwa sababu nilikuwa bado na niko kwenye kubadilisha maisha yangu. So hamna kingine kilichobadilika zaidi ya hivyo tu kwamba niko karibu na Mungu zaidi na kuna baadhi ya vitu nimeviacha kabisa.
Kwa
Ila bata lipo, lakini la Kiyesu zaidi.
okay. Unaamini kwa sasa hivi kwa sababu yana upako ameombewa, hata competition kwenye soko na nguvu za giza utaweza kuzishinda kwa sababu umebariki.
Sasa hapo ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho mimi nakijua. Kila mtu hapa duniani ana baraka yake. Na kila mtu ana kitu ambacho Mungu ameweka kwa mtu. Mimi siwezi kutembea na bahati yako wala wewe kutembea na bahati yangu. Ndio maana tunaweza tukafungua hapa watu wote tukawa tunauza hizi mic au tukawa tunauza hizi lotion. Lakini mtu akaja kanunua kwako tu na kwangu asipite. Kwa hiyo baraka au neema iko, kila mtu ana kitu chake ambacho Mungu amembariki. Kwa hiyo mimi siwezi kutembelea bahati ya mtu na hamna mtu anaweza kutembea bahati yangu. Ila kila mtu atapata kwa jinsi ambavyo Mungu ameweza kumbariki. Kwa hiyo mimi naamini kwa Mungu, naamini Mungu ndo anatenda kwenye maisha yangu. Kwa hiyo competition ipo wala haiwezi kuzuilika. Ila mimi kwenda mbele ni Mungu ambavyo ataamua yeye sasa anipeleke, kwa sababu maisha yangu yako kwake na naamini kwamba kila mtu ana bahati yake. Kwa hiyo mimi sijali kuhusu mashindano. Mashindano yapo na lazima yawepo ili biashara isonge, lakini kila mtu ana bahati yake na hamna mtu anaweza kutembelea bahati ya mtu.
Kuna swali hapa. Kuna swali moja, sisi Wazanzibari asilimia kubwa mabinti wengi wa Kizanzibari ni watu ambao wanapenda, wanakupenda wewe kama wewe na umeshatoa bidhaa yako, lakini Wazanzibari wana utamaduni wao binafsi, wana aina ya mafuta yao binafsi ama wana aina ya losheni zao binafsi. Umejipangaje kuwapa huduma Wazanzibari kama Wazanzibari?
Sasa ni kujibu hapo. Kwanza katika sehemu naipenda sana ni Zanzibar, na ninaonaga kama ni sehemu yangu ya pili, yani ni sehemu yangu ya pili kutoka hapa na Dar, kwa sababu ni sehemu ambayo napenda sana kwenda, na kiukweli nina wateja sasa wengi zaidi wa Zanzibar kuliko hata hapa Dar. Na wanapenda sana haya mafuta. Sasa sijui hiyo ambayo unaizungumzia wewe, kwa sababu haya mafuta mengi sana yanaenda Zanzibar kuliko yanavyotumika hapa. Kwa hiyo kule sasa ndo na wateja yani wengi mno mno kuliko kawaida. Na wanayapenda.
Mimi nimependa kitu kimoja umezungumza hapo, ukiamua kuwa mtumishi wa Mungu kuna baadhi ya vitu huwezi pia kuvifanya. Lakini kuna moja ya mtu maarufu pia hapa hapa Tanzania alitangaza pia ameokoka, lakini baadaye pia tukaona kwamba ameenda kufanya surgery na yeye mwenyewe baadaye ametoka akaweka kwenye vyombo vya habari. Kufanya surgery ni sawa pia katika vitu ambavyo ukimrudia Mwenyezi Mungu huwezi pia kufanya.
Unajua swala la imani liko very deep. Na imani au iko na nia mtu. Yaani unajua kwenye kufanya kitu chochote, mfano mimi wakati nimeanza hii safari ya kuwa karibu na Mungu au naposali au nini, ni mimi na Mungu ndo tunawasiliana, hamna mtu mwingine wa pembeni. Kwa hiyo mimi ninavyokuwa nawasiliana na Mungu, nachokisikia ndani yangu, nachosikia Roho Mtakatifu ananiambia au nachosikia kinanifanya kufanya, ni mimi ndo nakijua na nakisikia, sio mtu mwingine. Kwa hiyo mtu anapoamua kwenda kufanya surgery, ni yeye ameona hivyo. Sasa huwezi kujua yeye na Mungu wake wanaongea nini, au huwezi kujua kitu gani, mimi siwezi kujudge.
Kwa sababu mimi sikuwepo wakati yeye na Mungu wanawasiliana au sipo kwenye maombi yake. Kwa hiyo sijui chochote. Inawezekana kwake ni sawa kwa sababu yeye ndo anaongea na Mungu, sio mimi, sipo pale katikati. Kwa hiyo kuona kwamba ile ni dhambi au ni no, mimi kiukweli sioni, kwa sababu ni yeye na Mungu ndo wanawasiliana, yeye ndo anajua zaidi. Lakini dhambi ambazo dhambi za kawaida zinaonekana na zimeandikwa tu wazi, hata kwenye Biblia zipo. Sasa hizo nyingine ni yeye sasa na Mungu anavyowasiliana, mimi siwezi kujua chochote.
Okay, unajua ukiwa aidha chuo au mashuleni, ukitamka jina Uwoya kwenye kikundi cha vijana, kuna picha inawajia kuhusu Uwoya. Ulivyotangaza kwamba umeokoka, kuna wengine walikusifia, kuna wengine walikuwa wana doubt, wanasema muongo, mtapeli Uwoya, muogopeni Uwoya, mkimbieni. Ukatoa na nyimbo, ukashirikiana na sijui msanii gani. Kuna situation nyingine kama situation kama hizo ambazo walikuwa na doubt, wanasema wewe ni muongo, uliweza kukabiliana nazo?
Ya kweli nilivyosema yaani sio kuokoka, kwa sababu kuokoka nimeokoka siku nyingi, ile kuwa karibu ile kabisa 100 kwa 100, na wakaona kwamba ni uongo na kwamba Irene hayuko serious. Isingetokea hiyo, mimi mwenyewe ningejishangaa, ninge doubt, ningejiona kama vile bado kuna kitu natakiwa kukifanya, kwa sababu ilikuwa ni lazima iwe hivyo. Isingetokea hivyo, mimi mwenyewe ningekuwa na mashaka na imani yangu, au ningekuwa na mashaka na matendo yangu, kwa sababu ilikuwa ni lazima iwe hivyo. Kwa hiyo ilivyotokea hivyo, ndo nimeona kweli kwamba mimi nimebadilika na Mungu yupo kazini kunitengeneza, kwa sababu ni lazima ingekuwa hivyo. Yes.
Okay, mimi nilikuwa na swali moja. Kuna post zilikuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ada ambayo unamlipia mtoto wako. Na watu walikuwa wanasema alipa ada nyingi na mtu kama yule wengine wanasema anachezewa hela na nini kwa nini shule za kawaida. Kauli kama hizo zilikuwa unazichukulia vipi?
Hiyo interview ni ya zamani sana kwanza. Ina muda mrefu sana. Yaani nadhani hata sijui miaka mingapi imepita. Sijui ni miwili. Ya muda sana. Na kwenye maisha mimi ni binadamu bado. Yaani shida ni kwamba watu wananichukulia Irene Uwoya, wanamuona ni nani, mimi sijui. Kila mtu ana jinsi ambavyo ananichukulia kwenye kichwa chake, lakini haibadilishi uhalisia kwamba mimi bado ni binadamu na niko tu kama binadamu wengine. Kwa hiyo ninaumia, nina matatizo, nina furaha, yani kama alivyo tu binadamu mwingine. Kwa hiyo changamoto kwenye